Ni Hubiri Channel na tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya uongozi. Usisahau ku subscribe, comment, share na rafiki ili kuendelea kupata mfululizo wa masomo haya mazuri. Leo tunaangalia wazee wa kanisa na mikono ya huduma. Mzee wa kanisa anapochaguliwa hawezi kufanya huduma zake kama mzee wa kanisa bila ya kuwekewa mikono ya huduma. Kuna ofisi tatu au tunasema viongozi wa aina tatu anaowekewa mikono. Kwanza ni wachungaji, lakini pili ni wazee wa kanisa na tatu ni mashemasi. Katika ofisi hizi kuna aina ya huduma ambazo mchungaji anaweza kufanya asipowekewa mikono, hasa katika kusudi la tunasema huduma za Injili, gospel ministry. Na ndio maana wakati mchungaji au mtu ameonyesha interest ya kujiunga na huduma za kichungaji, basi atajaribiwa kuangaliwa, je, anakidhi vigezo vya kuwa mtendakazi wa Injili? Kwa hiyo atakuwa na kipindi cha angalizo, uangalizi, na baada ya kipindi cha uangalizi basi atathibitishwa kufanya huduma za kichungaji. Kwa hiyo kuna gospel ministry, yani huduma ya Injili ambayo ndio sana kuta mchungaji hajawekewa mikono, lakini pia kuna pastoral ministry ambayo kunakuwa na ordination sasa ya huyu mchungaji kwa ajili ya huduma za kichungaji kama kubatiza, kufungisha ndoa, kusimamia kanisa katika ngazi ya ulimwengu. Sasa inapokuja kwa mzee wa kanisa kwamba yeye hawezi akachaguliwa alafu asiwekewe mikono akafit kukaa katika ile ofisi yake ya mzee. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaye kiongozi ambaye tayari moja kwa moja anasimamia shughuli za utume au uinjilisti. Huyu ni mkuu wa huduma ambaye hawekewi, hamna haja ya kumwekea mikono kwa sababu yeye hahusiki na shughuli za kiutawala. Tunaona mchungaji anakuwa ordained kwa sababu katika miongoni mwa huduma anazozifanya kuna huduma za kanisa, lakini pia kuna mambo ya kiutawala. Kwa hiyo mzee wa kanisa anawekewa mikono kwa sababu anafanya shughuli za kiutawala. Kuna kipengele fulani tutakiangalia cha msingi sana kwamba ikitokea wazee wa kanisa hata wote waondoke katika kanisa mahalia na mchungaji hayupo hapo kanisani, hakuna shughuli za utawala zitakazoendelea. Hata kama utasema kwamba atabaki akiangalia kanisa, sijui ni nani, mwazini hawezi akafanya kazi za kiutawala na kihuduma. Shemasi mkuu anaweza akafanya huduma, lakini hawezi kufanya kazi za kiutawala. Hapa ndipo tutakapogundua unyeti wa huduma hizi na kusudi la Mungu la kuweka vigezo hivi vitakatifu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ametoa maelekezo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14:23 neno la Mungu linatueleza kwamba wakati wa huduma za Paulo walipokuwa wamewachagulia wazee katika makanisa haya kule Asia Minor, katika kila kanisa walipofanya uchaguzi na kuomba pamoja na kufunga, waliwaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Katika King James Version inasema when they had ordained them elders in every church and had prayed with fasting. Okay, neno ordained, okay, wamewekwa wakfu kwa ajili ya kazi hii takatifu. Tito 1:5 pia inasema kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopungua na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Kuwatenga wazee. Thou shalt set in order the things that are wanting and ordained elders. Okay. Hapa King James anaeleza vizuri sana. Kwa hiyo Elders ordination ni kipengele cha msingi sana cha kuzingatia katika kuwafanya wazee wa kanisa kuingia kwenye huduma, na hii ni huduma inayoendeshwa na mchungaji aliyewekewa mikono katika kanisa ambalo mzee amechaguliwa. Mzee wa kanisa tuliangalia katika masomo yaliyopita, utendaji wake wa kazi huko katika kanisa mahalia. It is just authority at the local church. Na ndio maana tunasema mzee wa kanisa huwezi kuita mhudumu nje ya kanisa lako. Wewe huna mamlaka ya kuunganisha makanisa zaidi ya kanisa ulilonalo. Huwezi ukatoka hapo siku sabato fulani umeenda kwenye sabato kwenye kusali sabato kanisa jingine ukasema mimi ni mzee wa kanisa hapa, naomba nitoe maombi au nitoe matangazo ya kanisa. Mamlaka ya mzee wa kanisa ni mahalia. Kwa unawekewa mikono katika utendaji wa kanisa lako mahalia na sio vinginevyo, na sio vinginevyo. Na mikono ya uzee wa kanisa inapowekwa kwa mtu akawa mtendaji katika kanisa kwa mwaka husika, anapokaa bila kuchaguliwa tena kwa kipindi fulani, haiondoi kule kuwekewa mikono, ikiwa ataendelea kutunza uaminifu wake. Kama akiwa ameshindwa kuendelea kuwa mwaminifu, labda akaasi katika mafundisho au akawa ameanguka katika dhambi, amekutwa anapigana huko au anatukana, amesababisha uchonganifu au amekutwa katika zinaa, akaondolewa ushirika, na ile mikono aliyowekewa kama mzee wa kanisa inaondoka, na hata akibatizwa tena harudishiwi mikono ile ya uzee wa kanisa, labda itokee kwamba akiwa amechaguliwa tena. Na wakati fulani inahitaji kujua historia za watu. Ikiwa mtu aliwahi kuwa mzee wa kanisa akawekewa mikono akaanguka, inaweza ikawa si rahisi sana hata akichaguliwa tena akawekewa mikono, lakini basi neema ya Kristo itoshe ili tudumu kuwa waaminifu katika wito huu mtakatifu ambao Bwana anatupatia. Kwa hiyo ni wito nyeti sana, ni huduma takatifu na nyeti sana ambayo yenyewe inakuwezesha. It's an activation. Ni sawa na unaponunua simu. Ukinunua simu, kama unataka kutumia WhatsApp, huwezi kutumia WhatsApp mpaka uwezeshe na application hiyo kwenye Play Store. Vivyo hivyo, uwekwaji wa mikono kwa wazee wa kanisa ni uwezeshwaji wa wao kuweza kufanya huduma hizi takatifu. Kwa hiyo hii ni mamlaka na uwezo ambao wanapata katika huduma, inaweza kuwafanyia, inawawezesha kufanya huduma. Kuwekewa mikono sio hatua yenye kuwapa hadhi kwamba bwana nimepanda cheo. Ni kweli kwamba ni status nzuri, maana watendakazi wa Bwana wako katika daraja lenye heshima. Ndio maana basi natakiwa kujiheshimu. Wakati fulani kuepuka kufanya mambo ambayo mtu wa kawaida tu angeweza kuyafanya kwa sababu wewe ni kiongozi. Ni kweli kwamba kuna hadhi fulani ambayo unaipata kama kiongozi, lakini kuwekewa mikono ni zaidi ya kuwa na hadhi. Hii ni ngazi ya mamlaka na uwezo. Kwa wale ambao ni waumini, inatakiwa kuhakikisha unawaheshimu hawa waliowekwa wakfu kwa ajili ya kazi takatifu. Muumini usimchezee mzee wa kanisa tu hivi hivi. Niliona kuna rafiki mmoja ambaye alikuwa na maisha sio mazuri. Kwa hiyo mzee wa kanisa alikuwa anamshauri wakati fulani anamsaidia katika mambo matakatifu na kuhakikisha anaheshimu viongozi. Sasa huyu bwana akanunua kapikipiki. Siku moja akamwona mzee wa kanisa anatembea hapo na kapikipiki kake, akawa anaenda anamtishia, anataka kumgonga, anachezea tu mzee wa kanisa kama ni mtu tu wa hivi hivi tu. Wanapaswa kupewa heshima kubwa kwa sababu hawa wametengwa kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi takatifu. Usikose somo lijalo ambalo tutaangalia mzee wa kanisa kama msimamizi wa shughuli mbalimbali za kanisa. Usisahau kusubscribe, share, tuweke comment au swali, tutalijibu. Mungu akubariki sana.